Siku zote taasisi au kampuni ikiwa inafanya vizuri, watu wengi hujua moja kwa moja ni uongozi wa taasisi au kampuni ni bora. Hivyo hivyo katika klabu ya Young Africans ambavyo inafanya vizuri msimu huu wa mwaka 2023 2024, uongozi wote ni bora na sifa njema zote zimemiminiwa kwa rais wa wananchi. Hapa namzungumzia Engineer Hersi Said. Hivyo basi, hii leo Banyaleo TV tunakwenda kuiangazia historia ya Hersi Said, japo kwa ufupi tumekuwa tukimfahamu injinia. Je, jina kamili anaitwa nani? Lakini pia alizaliwa mwaka gani? Alizaliwa sehemu gani? Na ni mwaka gani ambapo ameweza kujiunga na klabu ya Young Africans na ameweza kupata mafanikio yapi? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Rais wa klabu ya Yanga jina lake kamili ni Hersi Said Mohamed. Alizaliwa mnamo tarehe 27 Julai mwaka 1988. Hivi sasa ana miaka 40. Watu wengi wanamfahamu kwa jina la Kamil, hilo ndio jina lake maarufu. Injinia aliweza kuzaliwa pale Kisarawe, Pwani, hivyo basi ni Mtanzania halisi. Watu wengi tumeweza kumfahamu injinia huyu katika kampuni ya GSM, ambapo GSM walianza kudhamini klabu ya Yanga. Watu wengi tumeweza kumfahamia hapo, lakini hapo awali aliweza kufanya mambo makubwa kweli kweli katika soka, hata katika kampeni ya kufuzu AFCON mwaka 2019. Engineer Hersi Said alikuwa miongoni mwa watu waliosababisha Watanzania kwenda AFCON pale nchini Misri, lakini pia Engineer Hersi Said amesababisha mambo makubwa kweli kweli kwa kuweza kuongeza madaktari katika hospitali ya Mwananyamala iliyopo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ni miongoni mwa mtu ambaye inaonekana kabisa Engineer Hersi Said ni mtu ambaye akili yake iko bright siku zote na inawaza malengo tu. Ikumbukwe ya kwamba uinjinia hajaupata hivi hivi, bali alisomea uinjinia ama kwa Kiswahili tunasema uhandisi wa ujenzi. Hivyo basi ni mtu ambaye amesomea uinjinia, na ndio maana katika kumuita Hersi Said lazima uanze na neno injinia. Baada ya kuweza kumfahamu japo kwa ufupi, sasa twende tuangazie ni mwaka gani aliweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na aliweza kujiunga na klabu ya wananchi akiwa kama rais na kuchaguliwa na watu wengi kweli kweli. Ilikuwa ni mwaka 2022 na huu ni msimu wake wa pili tangu awe rais wa timu hiyo. Engineer Hersi Said alikuwa kama rais klabu ya wananchi, ameweza kufanya mambo makubwa. Amehusika katika sajili mbalimbali, katika usajili wa Aziz Ki akimwaga mamilioni ya fedha, lakini katika usajili wa Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao amewafuatilia yeye mwenyewe na kuwaleta nchini Tanzania. Lakini licha ya kuwa rais katika timu ya Young Africans na mwenyekiti wa vilabu vya soka barani Afrika, hajawasahau wanaofanya timu hiyo kusonga mbele. Hapa nawazungumzia mashabiki wa timu hiyo, lakini pia pamoja na wananchi kwa ujumla. Amekuwa akishiriki katika mambo mbalimbali yanayowahusu wananchi kiujumla, mfano kushiriki zoezi la kuchangia damu. Mbali na hilo, aliweza kuchangia vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 4 kwa kushirikiana na GSM Foundation na fedha taslim shilingi milioni 10 katika maafa ya mafuriko yaliyotokea katika kijiji cha Kateshi wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Lakini pia kuwasaidia wanafunzi kusoma vizuri, mfano kujenga majiko, lakini pia kuwachimbia kisima cha maji. Na hiyo ndio historia ya Engineer Hersi Said katika uongozi wake wa klabu wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa mambo anayoyafanya engineer, je, utashangaa siku moja kuona kuwa ni rais wa CAF? Toa maoni yako kwa kukomenti hapo.